Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Asifiwe kanisa. Jamani, mimi napenda kumshukuru sana Mungu. Kanifanyia mengi makuu ya ajabu. Kila
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ombi langu mbele za Mungu nilikuwa nalia sana siku moja nije nipate kazi. Japo watu walinidharau, wakaona nimesoma lakini mwisho wa siku sina kazi. Mimi sikukata tamaa. Nilimwambia Mungu, wewe kwa sababu wewe ndio umeniumba na yamkini sasa hivi naishi katika kusudi lako, mimi nitakuishi wewe. Hakuna mwanadamu yote ambaye aliniamini, mpaka ndugu zangu wa karibu walinidharau pia. Ila jana usiku by saa 4:30 nilipigiwa simu na mwindi mmoja yuko Dar es Salaam, ana kazi na kampuni ya Samsung, ana supply iPhone Dar es Salaam. Amenipigia simu akaniambia, mimi uko wapi? Nikamwambia mimi niko mkoa. Akaniambia hapana, mara kwanza nilikataa kufanya kazi na wewe kwa sababu nilikupa kipengele, nilikwambia siwezi nikakuajiri mpaka uwe na simu ili uwe biashara yangu na itangaza online, na kipindi hicho mimi nilikuwa sina simu kubwa. Akaambia njoo Dar, mimi tufanye kazi. Nikamwambia nashukuru. Ila mimi nilimwangalia Mungu nikasema, Mungu nakushukuru kwa sababu kilio changu umekiona, kwa sababu na watoto wawili na hofu yangu mimi ilikuwa kwa watoto wangu. Je, wakikua wataishije? Kwa sababu siko tayari nishuhudie watoto wangu wanaishi maisha ya kimaskini kama mimi baba yao. Siko tayari. Kwa hiyo napenda kuwaambia kanisa, kesho kutwa siku ya Jumanne mimi nitasafiri, nitaenda zangu Dar es Salaam ili tarehe 1 nianze kazi. Ila lengo ambalo naweza nikawashauri ndugu zangu, maana nyinyi ndugu zangu, kwa sababu wote ni wamoja kama jinsi ambavyo alivyo Mungu mmoja. Na dili na vijana, kwa sababu shetani anatumia vijana. Vijana wa kileo ambao wanasema wameokoka hawambebi Yesu, ila wanabeba wanawake. Labda mimi niwaambie kitu kimoja vijana wenzangu kama mimi, hiyo issue haitawasaidia kitu chochote. Yaani sana sana mtakuwa mnamtukanisha Mungu asijalie, kwa sababu huko mnapofanya uzinzi mnamtukanisha Mungu, sio nyinyi. Kwa sababu watu wanapoona mnafanya ujinga wanamtukana Mungu, wanasema kama wokovu ndio hivi, sisi hatutaokoka. Sasa kwa nini mtukanishe Mungu? Kwa nini msiishi katika neno la Mungu? Kwa mimi ninachowaambia, mkisimama vizuri katika mpango wa Mungu, Mungu hashindi kufanya chochote. Kwa hiyo ishini katika mpango wa Mungu. Ila mfano ambao nawaachia uwe mfano kwenu ambao usiku na mchana mutafakari. Huu ni mfano ambao Yesu aliwaambia wanafunzi wake 12. Ukisoma katika Mathayo 13:24, mfano wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baada ya majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa mwenye nyumba wakaenda kumwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye alitenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkayakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita, matita mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Yesu alipoongea huu mfano, katika wanafunzi 12 hakuna hata mmoja ambaye alielewa maana ya huu mfano, wala mwanadamu yoyote alikuwa anaishi duniani. Hawa wanafunzi 12 wakaulizana wao kwa wao, alikuwa na maana gani labda kusema mfano huu? Akapatikana mwanafunzi mmoja mwenye akili timamu, akasema, kwa nini tupate shida wakati alitoa mfano huu yupo? Akija labda tutamuuliza alikuwa na maana gani? Kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu, hapa sikilizeni kwa makini, sababu hapa ndipo shida ilipo. Akajibu akasema, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia. Na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni.
Kusaga meno, ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Hakutaka stori na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye akili aelewe. Mbarikiwe.
Shalom watu wa Mungu, nampenda Mungu. Ninashukuru sana kwa sababu nina muda mrefu sijaonekana mahali hapa. Kwanza ninataja jina langu kwa wale ambao hawanifahamu, naitwa Christina Emmanuel. Mimi nadhani kanisa hili tumejenga pamoja nanyi. Niliondoka mwaka 2018 mwezi wa 11 nikahamia hapa. Namshukuru Mungu kwa sababu amenilinda katika safari hii ndefu hadi nimefika mahali hapa nikiwa salama. Na ninashukuru Mungu, wana wa Mungu ambao ni wanafunzi wenzangu, jinsi mnavyopendeza, kanisa mliweka vizuri, ilijaza vifusi tu vikaondoka, lakini leo nimekuja kusalia katika kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, nakushukuru kwa sababu niliondoka kwa maombi, pia nimerudi kushukuru kwa sababu upendo wako ulikuwa pamoja na mimi, na sasa ninasema nitakuwa pamoja nanyi kwa sababu bado niko mahali hapa. Ninasema asante, na wengine ambao mshanisahau, mimi ni mwanafunzi mwenzenu. Karibuni Dar es Salaam.